Mtazamaji, wiki hii ambayo imeanza inatarajiwa kuwa wakati mgumu na wa uamuzi wa hatma kwa Tume ya Taifa ya Uwiano na Utangamano hapa nchini, yani NCIC, katika juhudi zake za kuwadhibiti wanasiasa ambao wanaoendelea kusambaza chuki za kikabila na uchochezi wa ghasia kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Tayari aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma wamekaidi waziwazi wito wa tume hiyo ya kufika mbele yao. Je, hatma ya tume hii ni ipi? Kama anavyoripoti mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, hatua ambayo tume hii itachukua dhidi ya wanasiasa ambao watakaokaidi wito huo bila shaka itaweka kigezo muhimu huku uchaguzi mkuu ukiendelea kukaribia.
Kutokana na matamshi na vitendo vya wanasiasa ambavyo vimesababisha vurugu zilizosababisha vifo na uharibifu wa mali wakati wa mikutano ya hadhara, mtu anaweza kusema bila shaka kuwa nchi hii inazidi kuelekea kwenye machafuko makali kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Tume iliyopewa mamlaka kikatiba ya kudhibiti viashiria hivyo vya hatari imeshindwa kutekeleza majukumu yake licha ya uongozi mpya unaoongozwa na Daktari Kefa Nyamweya. Na wiki hii wanasiasa wawili mashuhuri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma, wameitwa na tume hiyo, lakini kwa mshangao wamekaidi wito huo waziwazi.
Rigathi Gachagua hakuji huko NCIC. Nyinyi NCIC ndio tunaalika siku ya Tuesday, mkuje Wamunyoro, mkuje muone Rigathi Gachagua.
I'm a very popular MP. I saw Babu Owino saying he can command people to some very bad jokes. It's too small for me and for my people.
Wanasiasa hao wamefikia hatua ya kuitawala kalenda ya tume yenyewe.
I relish appearing before them, except that they have not transcribed what I said properly and they have not translated it correctly. And tied to that, let me tell you, when in the political space we say we'll deal with you, as Honorable Gogo has just mentioned, we'll deal with Orengo here. As politicians, we deal with you politically.
Sasa macho yetu yameelekezwa kwa tume. Je, wanaweza kutoa hati ya kukamatwa? Kulingana na sheria ya mshikamano na utengamano wa kitaifa, kifungu cha 27, NCIC ina mamlaka sawa na mahakama ya kumuita mtu yeyote kufika, kutoa nyaraka, kutoa ushahidi kwa kiapo. La sivyo italazimika kutegemea mahakama kutafuta hati ya kukamatwa, ambapo mtu akipatikana na hatia anaweza kutozwa faini ya hadi shilingi milioni 1 au kifungo cha mwaka mmoja. Lakini wanasiasa wameonyesha kuwa kwa hakika wao ndio wanaodhibiti tume hiyo.
NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale.
Jinsi tume hiyo itakavyoshughulikia kesi hizi mbili wiki hii bila shaka itaweka kigezo muhimu kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. NCIC imepoteza karibu kesi zote za chuki za kikabila mahakamani tangu mwaka 2008 bila kutiwa hatiani kwa mwanasiasa yeyote, jambo ambalo limefanya wakosoaji kujiuliza kwa nini makamishna hao wanaendelea kulipwa mamilioni ya shilingi kama marupurupu, huku wakiita tume hiyo kuwa daha ya kimaadili zaidi kuliko ya kisheria. Chris Thairu, KTN, Nairobi.